Uchambuzi wetu kwa kuitazama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo Rwanda jana imeikaribisha miito ya mkutano wa kilele utakaozileta pamoja jumuiya mbili za kikanda kujadili mzozo unaoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwitikio huo unafanyika wakati Tanzania inatangaza kuuawa kwa wanajeshi wake wawili katika mzozo huo wa Kongo. Sudi Mnette ametuandalia zaidi.
Wapiganaji wa M23 ambao Umoja wa Mataifa na mataifa kadha wanasema wanaunga mkono na Rwanda wamepata mafanikio makubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakichukua mji mkuu wa Goma wiki iliyopita na kudhamiria kusonga mbele mji mkuu wa Kinshasa na pengine kote nchini humo. Ni ongezeko la machafuko kwa siku za hivi karibuni katika eneo lenye utajiri mkubwa wa madini lililoharibiwa na miongo kadha ya mapigano yanayohusisha makundi yenye kujihami kwa silaha na kuzorotesha eneo hilo, huku miungano ya kikanda ikifanya mikutano ya dharura kuhusu hali ya wasiwasi inayoendelea. Wakati hali ikiwa bado tete, kuna ripoti ya kuzidiwa nguvu kwa vituo vya tiba kutokana na ongezeko la idadi ya majeruhi. Dr. Abdu Rahane wa shirika la Msalaba Mwekundu Goma anaelezea hali ilivyo.
Il y a des enfants, il y a des femmes
Matumizi ya vilipuzi katika maeneo yenye watu wengi yamesababisha majeraha mengi.
et chaque jour, 80 personnes qui arrivent dans des situations très difficiles.
Haya ni majeraha mabaya. Huduma ya matibabu ni ngumu.
Ijumaa iliyopita, Jumuiya ya Maendeleo ya Mataifa ya Kusini mwa Afrika SADC yenye mataifa 16 iliitisha mkutano wa kilele na Jumuiya ya Afrika Mashariki yenye wanachama 8 kujadili hali ya usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kutokana na hatua hiyo, Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Rwanda kupitia taarifa yake imesema inakaribisha mkutano huo wa kilele na kuongeza kuwa imekuwa ikipiga debe suluhisho la kisiasa katika mzozo huo unaoendelea. Lakini kikao cha dharura cha SADC hakikuhudhuriwa na Rais Paul Kagame wa Rwanda ambaye si mwanachama wa jumuiya hiyo, lakini kwa upande mwingine Rais wa Kongo Felix Tshisekedi alishiriki kwa njia ya video. Kagame alionekana kwenye kikao cha dharura cha Jumuiya ya Afrika Mashariki wakati rais wa Kongo pia hakuwepo. Mkutano wa SADC uliitishwa baada ya wanajeshi kutoka nchi mbili wanachama, Afrika Kusini na Malawi, kuuawa katika mapigano yaliyotokea karibu na Goma ambako walikuwepo kwa mpango wa amani. Siku ya Jumapili, Tanzania ilitangaza kuwa wanajeshi wake wawili waliokuwa katika kikosi kimoja pia waliuawa katika mapigano hayo ya hivi karibuni. Msemaji wa jeshi Gaudentius Ilonda amesema wengine 4 wamejeruhiwa na wanapatiwa matibabu mjini Goma. Hadi wakati huu tayari Waafrika Kusini 13, wa Malawi watatu na raia wa Uruguay wanaohudumu katika kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa MONUSCO wamepoteza maisha katika mapigano. Waasi wa M23 ambao Umoja wa Mataifa na mataifa kadha wanasema wanaungwa mkono na Rwanda wamepiga hatua ya kuyateka maeneo kadha mashariki mwa Kongo, wakiuteka mji wa Goma wiki iliyopita na kuapa kuelekea katika mji mkuu wa Kongo, Kinshasa.
Huyo ni Sudi Mnette akitupa hali ilivyo huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo katika mzozo unaoendelea. Lakini wakati hali ya mambo ikizidi kuwa mbaya katika eneo hilo kufuatia mzozo huo wa kivita kati ya jeshi la Kongo na waasi wa M23, jeshi la Tanzania nalo limeripoti kuwa askari wake wawili waliomo kwenye kikosi cha kulinda amani cha Jumuiya ya Mataifa ya Kusini mwa Afrika SADC wameuawa huko na wengine wanne wamejeruhiwa. Mwandishi wetu wa Dodoma Deo Kaji Makomba amezungumza na kaimu mkurugenzi wa idara ya habari na uhusiano wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Kanali Ilonda Gaudentius Gervas, na alikuwa na haya ya kusema.
Eneo ambalo tupo mashariki mwa Kongo tunapoendelea kuhudumu kulinda amani ni eneo ambalo limekumbwa na mgogoro uliozua mashambulizi kati ya waasi wa M23 wanaopambana na jeshi la DRC. Lakini katika mashambulizi ambayo yamefanyika mfululizo hasa kuanzia tarehe 24, 27, 28, hasa hasa katika maeneo makuu mawili ikiwemo eneo la Sake pamoja na Goma, mashambulizi hayo yameondoka na wapiganaji wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wawili, lakini pia idadi ya askari jumla wanne wamejeruhiwa.
Na mazingira ya kushambuliwa na kuuawa kwa wanajeshi wa Tanzania huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yakoje, Kanali Ilonda, ukiwa ni kaimu mkurugenzi wa mawasiliano wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ?
Hiyo ndo hali mazingira yalivyokuwa ni kwamba jeshi la waasi au kikundi cha waasi cha M23 kilikuwa kikipambana vikali na jeshi la serikali ya DRC. Katika mapambano hayo Kama unavyojua kwamba vita haina macho. Vikundi vyetu ambavyo viko chini ya mwavuli wa SADC navyo vipo kule kwa niaba ya kulinda amani. Katika mapigano yale, mapigano yaliyofanyika katika mji wa Sake, kule tumeweza kupoteza askari wetu mmoja, lakini kwa hayo mapigano yalifanyika tarehe 24 na mapigano tuseme mashambulizi yaliyokuwa yanafanyika katika mji wa Goma katika mwendelezo huo huo wa kuanzia tarehe 24 mpaka kufika tarehe 28 ndo askari wetu mwingine mmoja akawa amepoteza maisha. Kwa hiyo wamepoteza maisha wakiwa wanalinda amani na wamepoteza maisha kufuatia mashambulizi yaliyokuwa yanafanywa na waasi dhidi ya jeshi la serikali.
Taarifa za awali, Kanali Ilonda Gaudence, zinaeleza wanajeshi wa Tanzania walioko katika kikosi cha kulinda amani cha SADC huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanakabiliana moja kwa moja na makundi ya waasi likiwemo hili la M23. Na pengine hali ya usalama wa wanajeshi wa Tanzania ikoje huko Kongo wakati mzozo huu ukizidi kukua siku hadi siku?
Unajua, taarifa hizo kwamba wanakabiliana moja kwa moja, kuna taarifa nyingi ambazo zinaelezwa na zinaelezwa pengine niseme na watu ambao hawana taarifa rasmi za kutosha kuweza kuelezea hali halisi inayoendelea huko nchini DRC.
Pengine hali halisi ikoje, Ilonda?
Hali halisi ni kwamba vikundi vyetu, vikundi vya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, ni utoe umma wasiwasi, wasiwe na taharuki, ni kwamba vikundi vyetu vipo salama, vikundi vyetu vipo imara, na vikundi vyetu pia vinaendelea kutekeleza majukumu yake kwa maelekezo ya uongozi wa SADC.
DW tunavuma kwa kishindo.
Uliyetoka kumsikia alikuwa ni kaimu mkurugenzi wa idara ya habari na uhusiano wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, Kanali Gaudentius Ilonda, kama alivyokuwa amezungumza na mwandishi wetu wa huko Dodoma, Deo Kaji Makomba. Msikilizaji na mfuatiliaji wetu, suala hilo la Kongo tutaendelea kulimulika zaidi katika matangazo yetu haya.